Leo tuna bahati ya kuwa naye hapa Fadilat Mudir na Markaz ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam, si mwingine ni Fadilat Sheikh Kamal Abdul Wahid Abdul Mu'ti Abdul Wahid. Huyu anakuja kutufafanulia mambo mbalimbali yahusuyo imani yetu. Hivyo basi nitamuuliza swali hapa kwa niaba yako mpenzi mtazamaji. Famal wajib ala almu'min yu'minu biwujudillah?
نعم. إذا كنت تؤمن بوجود الله، الحمد لله نحن مسلمون ونؤمن بوجود الله، فعلينا أن ننفذ وصية الإمام علي رضي الله عنه لسيدنا الحسن. الإمام علي رضي الله عنه وأرضاه كان يوصي ابنه الحسن رضي الله عنه وأرضاه سيد شباب أهل الجنة، يقول له: يا حسن استحي من ثلاث، استحي من ثلاث، استحي من الله، أنت تؤمن بوجود الله، استحي من الله أن يراك في معصية، استحي من الملائكة الكرام الكاتبين الذين حولك، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين، استحي من الملائكة. ثالثا استحي من صالح المؤمنين، من المؤمنين استحي منهم، استحي من صالح المؤمنين أي أن يروك في معصية فإنهم سيشهدون عليك يوم القيامة. يبقى على المؤمن أن يستحي من الله، أن يستحي من الملائكة الذين يؤمن بهم، أن يستحي من صالح المؤمنين لأنهم سيشهدون عليه بعد موته وأمام الله يوم القيامة.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo watoa jibu Fadhila Sheikh juu ya muumini anayemuamini amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akakumbuka kisa cha Imamu Ali ambaye alikuwa akimpa usia kijana wake Hassan ambaye ni miongoni mwa vijana wa peponi. Anamwambia kwamba ikiwa wamwamini Mwenyezi Mungu, na sisi sote walillahi alhamdu tunamwamini Mwenyezi Mungu, basi taka kuona haya katika mambo matatu. Watu wa aina tatu hawa waonee haya, wasikuone katika mambo yaliyokuwa mabaya. Wa kwanza kabisa muone haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asikuone kwenye maasi. Kitendo cha kumuasi Mwenyezi Mungu ni kitendo kilichokuwa kibaya. Kwa hiyo asikuone Mwenyezi Mungu katika maasi. Lakini vile vile malaika wake wasikuone katika maasi, kwa sababu malaika wanaandika kila lile ambalo mja analoweza kulifanya. Lakini vile vile watu wema jitahidi sana wasikuone katika maasi, kwa sababu hao wote watakushuhudilia siku ya Kiyama kwamba wewe ulikuwa kwenye maasi siku kadha, mahala kadha, muda kadha. Hivyo basi itakuwa ni ushuhuda tosha na utakuwa huna pa kuweza kukwepa, kwa sababu yote yatakuwa yameandikwa na wale malaika wenye kuandika matendo ya waja.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور